Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nipo jijini Mbeya kwenye msiba wa kaka yangu Antoni. Karibu kila kitu kinakwenda sawa. Mahala tutakapomzika tumeshapajua. Wachimbaji wa kaburi wako site sasa hivi. Hapa kilichobaki ni kumsubiri mama afike pamoja na mjomba na mama mkubwa, alafu ratiba nyingine zifuate. Taratibu wa mazishi ufanyike, na baada ya hapo tuubebe msiba kuelekea nyumbani Sikonge Chabutwa wilayani humo. Sasa tunaweza kuendelea, na hii ni sehemu ya 89 ya simulizi.
Lakini kaka, mimi nilikuwa nawaza hivi, kama tungeenda kwenye kanisa lolote kutafuta kama wanaweza kutusaidia kumzika kaka.
Ah, hilo nako ni sawa. Sasa sikia, wakati mimi sasa hivi naenda kupeleka hizi nguo kwenda kusafisha mwili, basi wewe tumia huo muda, pita kwenye maeneo haya hapa karibu, waeleze kwamba kuna msiba. Kama utafanikiwa basi tutawasiliana, mimi naenda zangu kule.
Kwa hiyo mimi sasa nikaenda kwa ajili ya kuandaa mwili, dada yangu kwa ajili ya kutafuta kanisa lolote ambalo linaweza kujitolea kumzika kaka yangu, na tatu, huyu mwanamke wangu sasa, yani mwanamke wetu Demu wa Mudi, yeye alibaki hapa nyumbani kwa ajili ya kuandaa chakula cha washikaji. Hata kama yule mama alikuwa hataki nyumba yake iwe ya msiba, lakini kuna mambo lazima yangefanyika hapa. Hataki basi aende polisi. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Hilo lingekuwa jambo jepesi sana, maana kwa hapa Mbeya ilikuwa karibu kila baada ya nyumba 10 au 15 unakutana na kanisa. Tena sio kanisa lile lile kwamba limezaa matawi mengi. Kila kanisa linajitegemea. Unalolikuta hapa sio lile utakalolikuta kule. Naamini dada yangu angezunguka kwenye makanisa yasiyozidi matatu na akapata huduma. Kwa hivyo mimi nilirudi zangu mpaka hospitali tena, baada ya kuwalipa watu wawili hapa nje, wakanisaidia kuingiza jeneza mpaka hapa ndani mochwari. Alafu mimi na yule bwana mwangalizi wa chumba hiki tukaifanya kazi yetu hapa. Ni vile tu kwamba huu ulikuwa ni mwili wa ndugu yangu, kaka yangu Antoni. Na tena niliogopa zisije kutokea zile stori kwamba eti watu hawa wanaofanya kazi hizi huchukua sehemu za nyama ya mwili wa marehemu au majimaji ya kuogeshea maiti wanakwenda kutumia kwenye imani zao za kishirikina. Hili japo sikuliamini, lakini sikutaka kabisa litokee hata kwa bahati mbaya. Alafu pia nikajiuliza kama huyu mtu baki anaweza kukaa akashughulikia mwili wa kaka yangu kwa pesa ndogo kiasi hiki, mimi ambaye nimeunganishwa naye kwa damu, kwa nini nishindwe? Ukweli nilifanya, lakini ni kwamba hali ilikuwa inatisha sana.
Tena ilikuwa inaogofya mno kuliko kawaida. Lakini nashukuru Mungu, baada ya uvumilivu wangu wa karibu saa nzima, kazi yetu ikawa imekamilika hapa. Lakini changamoto iliyojitokeza ni kwamba mwili wa kaka yangu ulikuwa ukimwaga maji maji na mafuta mengi sana. Kwa hivyo tukaogopa kwamba tukiweka kwenye jeneza hivyo hivyo, hata kama tumeuvisha sanda na nguo, basi huenda maji maji haya na mafuta vikawadondokea waombolezaji watakaokuwa wamebeba jeneza, na hili wala halitaleta picha nzuri kwetu. Kwa hivyo huyu mwamba akashauri kwamba tuingize maiti ndani ya mfuko wa plastiki. Nilipokubaliana na wazo lake, akaomba pesa kiduchu, nikampatia. Akaingia kwenye chumba chake hapa hapa ndani ya jengo hili la mochwari. Kisha akatoka na mfuko mmoja mkubwa sana mweupe wa plastiki. Nadhani hii ilikuwa ni mifuko maalum kwa ajili ya kazi hii au ilikuwa ni kwa ajili ya kazi nyingine, lakini aliichukua kutoka mahala na kuigeuza matumizi yake hapa. Baada ya kuiona fursa ya namna hii inamtengenezea biashara nzuri hapa, nadhani. Basi mimi na yeye tukasaidiana, tukakamilisha kile tulichokusudia, na baada ya kukamilisha jambo hilo, mwili wa kaka yangu sasa tukauchukua na kuuweka kwenye jeneza na kisha kufunika. Hii ikimaanisha kwamba hakutakuwa na shughuli yoyote ya mtu, ndugu au jamaa kuuaga mwili wa marehemu kama ilivyozoeleka. Badala yake waombolezaji wote wataishia kuliona jeneza lake tu. Kazi hii ilituchukua karibu saa moja nzima. Na walai huwezi amini, nilipotoka nje ya chumba hiki nilitapika ile mbaya. Yaani nakumbuka nilitapika sana. Lakini namshukuru Mungu kwa msaada wa yule bwana, nilikaa mahala fulani, sehemu tulivu, mpaka nilipoiona ahueni yangu tena. Nilipopata nguvu na ahueni, nikawasiliana na dada wa Kulosi ambaye alikuwa amenipigia simu nyingi sana. Yeye akaniambia taarifa mbili muhimu sana za matumaini. Kwanza, muda huu alipokuwa anazungumza nami, alikuwa yupo stendi ya mabasi hapa Mbeya akimsubiria mama na ndugu zake wengine ambao walikuwa wamewasiliana naye na kumweleza kwamba wameshauanza mji wa Mbeya. Labda mama na mjomba walinitafuta sana, lakini hawakunipata. Shukrani kwamba alikuwepo mdogo wangu hapa. Lakini pili, akaniambia kwamba amefanikiwa kumpata mchungaji mmoja wa kanisa ambalo sikumbuki jina lake, ambaye yeye amekubali kuja kufanya ibada ya mazishi, na amesema atafanya ibada mbili, moja ataifanyia hapa mochwari kabla ya kubeba mwili, na ya pili ataifanya makaburini. Hii ilikuwa habari njema sana kwamba hatimaye kaka yangu anakwenda kuzikwa kama mtu, sio kufukiwa kama mnyama. Japo ni kweli mimi na yeye hatukuwahi kuwa waumini wa kanisa lolote lile, japo wazazi wetu walikuwa ni Wakristo wa majina tu. Lakini mchungaji huyu alisema inapaswa ilipwe pesa ya sadaka ya huduma, akiita sadaka ya huduma, kiasi cha shilingi 30,000 ambayo wala isingetushinda. Maana yule rafiki yangu aliyekuwa anatembeza daftari mtaani alikuwa ameshakusanya zaidi ya shilingi 37,000 mpaka majira fulani hivi asubuhi nilipozungumza naye. Sasa zile pesa za rambirambi huko mtaani bila shaka zingetosha kabisa kumlipa huyu mchungaji.
Kama maisha njia mbili, mimi niko.
Njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nikamuuliza pia kuhusiana na maendeleo huko nyumbani, akanipa majibu ambayo sikuyaamini sana. Kwa hiyo nikamwambia wacha nifuatilie mwenyewe. Nikamcheki Mudi, naye Mudi vile vile na washikaji zake walikuwa wameshamaliza kuchimba kaburi na kuliandaa, na sasa waliniambia wako njiani kwenda kula chakula cha mchana.
Oya bro, umemcheki Wini lakini amekwambia tayari chakula huko nyumbani.
Bro, nishamcheki kule, mambo safi, wala usiwaze wala nini, ashaandaa kila kitu.
Haina noma.
Pamoja na Mudi kuniambia kwamba mambo ni mazuri, lakini nilimpigia na mimi yule mwanamke wangu. Nikamcheki, nikamuuliza vipi, akanieleza vyema tu kwamba yeye aliamua kuchemsha viazi vitamu na supu ya nyama, kwa maana ya kwamba alienda akanunua nyama kilo kadhaa akachemsha hapo, akiamini kwamba hivyo ndivyo vyakula vya haraka zaidi vinavyoweza kuwa tayari kuwatosha wale wanaume 7 au 8 waliokuwa wakichimba kaburi. Basi kwa namna hii nikapata faraja kubwa sana kwamba sasa tulichobakiza hapa ni mkia tu, ng'ombe mzima tayari alikuwa ameshalika. Nikakaa hapa chini nikasema nitawasubiri hapa hapa wote wakimaliza ratiba zao waje hapa tuendelee na ratiba. Kwa hivyo nikamrejea mara moja mdogo wangu wa Kulosi, nikamwambia akishawapokea tu watu wa nyumbani, mama na ndugu zake, kwanza wapeleke nyumbani magetoni kule, na wenyewe wakapate kifungua kinywa hicho, maana jua lisafiri bila kula chochote, na hasa mama yangu ambaye alikuwa anatumia dawa na ni mgonjwa, waende wakale kabisa, alafu ndio watoke pamoja na wale watu. Mimi nitawasubiri huku. Dada na yeye sasa akaanza kuniambia,
Kaka, inabidi na wewe uje nyumbani kwanza tule wote. Kumbuka hujala tangu jana kaka.
Wewe nani mdogo wangu, wala usijali. Mimi unafikiri chakula kinapenya wapi mamangu?
Kaka, unatakiwa ujitahidi.
Basi wewe wala usijali. Mimi nimeshakula eti nimeshakula huko huko.
Kaka jamani, si umesema chakula
Penyi. Nasema hivi nakula hapa, si huyu mlinzi nimemtuma hapa nani eti mlinzi huyu jamaa hapa, naenda kula tu hapo kwenye mgawa karibu. Wewe wala usijali kuhusiana na mimi.
Lakini kaka, samahani, kuna kitu nilikuwa sijakwambia.
Dada wewe hata unaja kuomba samahani, wewe niambie tu. Hili tatizo si la kwetu wote mamangu.
Nilikuwa nimemwambia baba kule
Kwamba
Kaka.
wewe endelea, kwani mimi nimesema nini? Wewe endelea.
Sasa nilikuwa nimemtumia nauli na yeye ameshakuja, ameshafika hapa.
Sawa, si babako. Sasa mimi nitasema nini? Nyie niendeleeni huko mnavyojua.
Sawa kaka, basi nashukuru kama umekubali.
yaani eti kumbe mdogo wangu, ambalo kwa kweli wala alikuwa jambo baya, kwamba sisi pamoja na kwamba walitukana kule, kwamba tusiutambue huo ukoo, lakini huyu bado alikuwa baba yetu. Ndio huyu ninayejitambulisha naye mimi leo kila siku kwamba mimi naitwa Kalikwenda, ndio jina langu. Huyu Siabozo Mbalamwezi, huyu ndo baba yangu huyu. Vinginevyo ningelifuta jina lake hapa, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa majonzi, wala sikutaka kuleta kirikishani nyingine ya moyo wangu. Kile kipigo cha mwisho tulichompiga pale na watoto wenzangu wakati ule Sumbawanga kilitosha kabisa kumwambia kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo mimi nikabaki hapa peke yangu nikitafakari kuhusiana na maisha yangu, kesho yangu. Sasa nilikuwa na visenti vyangu ambavyo nilikuwa najivunia navyo, pesa ambazo nilizipata kutoka katika mgongo wa yule bwana Bolizozo. Yaani katika mizunguko yangu hii ya siku hizi mbili tatu, pesa ilikauka vibaya sana. Yaani sijui ilikuwaje, kila kitu kilichokuwa nakigusa kilikuwa kinataka hela, alafu kinanitazama mimi. Na hata kama dada yangu alikuwa anataka kufanya jambo, nilikuwa na kiherehere sana. Kila eneo nataka mimi kuonekana ndio kaka, ndio mwenye hela, nafanya nalipa. Yaani kesho yangu baada ya msiba huu ilikuwa ngumu sana. Mungu tu anisaidie kwa kweli.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Basi baadaye nakumbuka majira ya saa 8 saa 9 mchana, ile timu yote, mama yangu, mama mkubwa, mjomba, wale washikaji waliokwenda kuchimba kule kaburi wakatumia muda wao siku yao nzima kwenye msiba wetu. Baba yangu mzee Siabozo ambaye sasa alikuwa amechoka kweli kweli, utu uzima ulikuwa umemwandama, na washikaji wengine hawa wawili ambao baadaye niligundua kwamba ni Cheche na Khalid, ambao walikuwa na kaka siku ya tukio, ama ndio waliokuwa wanaishi naye pale na walitoka naye usiku ule kabla ya tukio la kaka yangu kuuawa. Wote walikuja hapa. Msiba ukanyanyuka upya tena. Nashukuru Mungu kwamba mchungaji alikuwa wa kwanza kufika kwenye eneo hili. Yeye alifika hata kabla ya mama na ndugu zangu wengine wote. Nilimtambua kwa haraka hata bila kutambulishwa kwa namna ya mavazi aliyokuwa amevaa yeye. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye tulianza kuzungumza naye hapa kuanzia majira yale ya saa 8:30 mpaka kwenye saa 9 hivi walipokuja kundi lote sasa. Wakati ulikuwa umefika sasa wa safari ya mwisho ya kaka yangu Antoni.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha?
Nakwambia ilikuwa ni wakati mgumu sana. Hii ilikuwa ni safari ngumu mno kwa kaka yangu. Mama yangu alilia sana. Kati ya wote waliolia, mama yangu alilia sana. Ya, acha tu. Mama yangu alitamani apate dafa. Mama yangu alitamani apate hata dakika moja tu, moja amuone mtoto wake mpendwa Antoni. Mama, lakini kwa namna ambavyo mwili wa kaka ulivyokuwa, nikapambana sana kwamba mama asione kitu, lakini mama akasema hapana, tuwezi kumzika bila kuona sura ya mwanangu. Nikamwambia sasa mama, utaweza kuvumilia? Basi mjomba akaniambia mwache tu aangalie tu kile anachotaka kufanya, halafu tuendelee na shughuli nyingine. Kwa hiyo mimi nikasema haya, wewe mjomba, mimi nakuachia hapa kwa maslahi yako, wewe ndio utajua utafanya nini. Nikaondoka nikaenda kukaa pembeni huko, nikamwacha mjomba huko. Kama alifungua au hakufungua atajua yeye, lakini mimi nilikaa huko nikasikia tu kilio, ukunga mkubwa sana wa mama. Hii siku mama yangu alilia sana. Akalia mpaka akazimia hapa. Yaani mimi nimekuja kushangaa, mbona kuna ukimya? Ndo nikageuka kwenda, unaona mama, mama, wewe mamangu amekufa. Mjomba ndo akaniambia tulia, mama hajafa hapa, tulia, amezimia tu. Akapata hapa huduma ya kwanza, jeneza likafungwa. Nakwambia hatukuwa na muda, kwa sababu hapa haikuwa nyumba ya msiba. Ikatulazimu sasa tubebe jeneza letu, tukaanza safari. Nakwambia tulibeba wanaume lile jeneza kwenye mabega, tukatembea barabara, tukakatiza mitaa kuelekea maili 5 ambako kaka yangu huko ndiko angeenda kupumzishwa. Bahati nzuri wanasema maiti huwa haikosi rafiki. Hicho ndicho kilichotupa nafasi na nafuu kidogo ya kupumua tulipokuwa tunatembea barabarani. Sasa watu wakajitokeza, wakatusaidia, tukajikuta tumesogea kwa haraka sana. Na hata kwenye eneo hili la maili 5 hapa kaburi lilipochimbwa, tulijikuta tumefika wengi zaidi. Zaidi ya watu 50 walikuwa hapa. Watanzania tu, watu waungwana ambao wakiona msiba wanaona huu na sisi kwetu utatukuta kesho. Wakajikuta wako hapa. Tukamzika kaka yangu Antoni na ndoto zake zote na ugomvi wake wote. Akaniacha mimi na mama yangu mpenzi na msiba mkubwa sana Antoni. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara.
Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track.